E bwana, mambo vipi?
Mambo safi ndugu yangu.
Uko vizuri kabisa.
Niko standard kabisa.
Naona mapema kabisa uzi wako wa mabingwa.
Naam.
Unajisikiaje kuvaa uzi wa mabingwa? Mmemisi sana misimu minne.
Hapana, msimu minne sio mingi kama wao. Wao wenzetu wamekaa miaka 5. Wamekaa 5.
Mitano.
Kabla ya minne ya hiyo waliopata wao, wamekaa miaka 5.
Miaka mitano.
Kuanzia 2012 mpaka 2017 wamekaa miaka 5.
Kwa hiyo ni kama saizi umeanza kurudisha ile nguvu ile. Mwananchi anaishia mwaka huu mpaka mwakani tena.
Nafikiri hii itakuwa ni back to back, tumesema ni miaka 10. Ndani ya miaka 10 nadhani kwa Yanga hii ni miaka 10, sio kwa Simba hii.
Kwa Simba hii.
Kwa Yanga hii ni ndani ya miaka 10 ndio tutaangalia kwamba ni nani mwingine achukue, either Azam, either Coastal Union.
Kwa Yanga hii. Hebu tuweke sawa. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaamua nani achukue.
Sisi tunaamua nani achukue, kwa sababu ukiangalia kwa hapana, si kiburi.
Na hichi na kiburi, yaani kwamba nyinyi ndio mnaamua.
Na binafsi hata wewe mwenyewe unaangalia, ukiangalia hata uwiano baina yetu na wapinzani wetu, unaona kabisa kwamba tumewacha level kubwa sana, tumewacha mbali. Tumewacha mbali. Ukiangalia point 13 kwa ligi hii iliyokuwa yenye ushindani mkubwa, ni hatua kubwa sana tumepiga kwa sasa.
Bwana, tumzungumzie Profesa Nabi kama ambavyo mnamuita vile kwenye kikosi chenu cha Yanga.
Na
Performance yake so far kwa mechi za ligi kuu unaionaje mwananchi? Umeridhika na performance yake?
Nasri Nabi ni kocha ambaye huwezi kumlinganisha na makocha, yani kwa kiuhalisia tuwezi kumlinganisha na makocha tulionao, makocha wengine wazawa au wageni tulionao hapa katika ligi yetu hii.
Kwa hiyo unataka kuniambia hakuna cha Mgunda, hakuna cha Pablo ambaye ameondoka, hakuna cha Zorani Maki ambaye amefika Simba?
Ukiangalia ni kocha ambaye mfumo wake hautabiliki. Ukiangalia mfumo uliotumika hata CCM Kirumba ni mfumo ambao hajatumia katika mechi yoyote ile ndani ya ligi kuu. Alitumia 3-5-2, yani alitumia mabeki watatu, viungo watano, akatumia washambuliaji wawili. Ile inaitwa utatoa hautoi. Ni mfumo ambao ni mfumo aliamua kutumia mfumo huo katika, hajatumia mechi yoyote ile, akatumia katika mechi ya dabi. Unaona? Na ni mfumo ambao hautabiliki. Mechi ya juzi katumia mfumo wa kawaida sana ukiangalia dhidi ya Mtibwa, umeona?
Dhidi ya Mtibwa.
Lakini alikuwa si kwamba hakuhitaji matokeo, alihitaji kwa sababu akijua aliweka mshambuliaji kama Dennis Nkane na tumepata matokeo so far. Yanga ni bingwa.
Kwenye presi na tulikuwa naye kule wakati tunazungumza na sisi kule, amesema ile mechi na Mtibwa Mayele ni kama alinyimwa goli vile. Unadhani Mayele alistahili pia kuchukua kiatu cha dhahabu msimu huu nje ya George Mpole?
Mayele kiatu cha dhahabu alistahili na amestahili, na mpaka hivi sasa kama wangefuata vigezo kwamba nani wa kuchukua kiatu cha dhahabu, mpaka sasa Mayele ndo angekuwa mfungaji bora.
Kwa kwako bado mfungaji bora ni Mayele.
Ni Mayele, naam.
Kichwani mwako. Kwa George Mpole bado
George Mpole si mfungaji bora, si mfungaji bora. Unaweza kusema kama ni mfungaji mwenye magoli 17, si mfungaji bora. Ila mfungaji bora ni Mayele. Ukiangalia kwenye magoli, idadi ya magoli, kuna mfungaji bora na kuna mfungaji mwenye magoli mengi.
Hebu tuweke sawa hiyo. Yaani kuna mfungaji bora na kwa Mpole yuko wapi?
Bora na mfungaji mwenye magoli mengi. Ukiangalia aina, Mpole ni mfungaji mwenye magoli mengi, amemzidi Mayele, sio bora, si bora.
Sio bora.
Mfungaji bora unaweza tukirudi kwenye mfungaji bora, Mayele ni mfungaji bora. Anafunga kwenye nyakati ngumu na katika magoli yake, katika idadi ya magoli yote hakuna goli lina doubt. Huwezi ukadoubt goli la Mayele lolote lile. Anafunga katika wakati mgumu sana. Ni mshambuliaji ambaye anasumbuliwa na mabeki zaidi hata wanne, lakini katika mechi hafikishi mechi 5 hajapata goli. Lakini Mpole amefikisha mechi 5 akiwa hana goli, hana penalty Mayele. Mpole ana penalty 2. Mpole ana kadi za njano 5. Fiston Mayele hana penalty, hana kadi ya njano hata moja. Kwa hiyo ukiangalia ni mshambuliaji ambaye anatafuta goli lakini hana madhara kwa mpinzani. Umeona?
Bana, sawa. Una wasiwasi na Pep Guardiola mnene Juma Mgunda, kocha wa Gosi wa Kaya Coastal Union, kesho saa 9:30 alasiri saa za Afrika Mashariki.
Hapo kwanza ncheke. Ni kwamba ukirudi katika mechi mbili za mwisho tumekutana na Coastal Union mara mbili za ligi kuu.
Kwa maana za ligi kuu.
Tumekutana naye Mkwakwani pale.
Ndio.
Nafikiri alikutana na ilikuwa ni goli mbili ambazo zilikuwa ni safi, ambazo hazikuwa na doubt.
Standard kabisa.
Standard kabisa. Tumekutana naye mechi ya mwisho, naye alitamba sana. Amekutana na tatu mzuka ambayo na ilimweka sawa, safi kabisa.
Safi kabisa.
Hii mechi hapa tunakuja kukamilisha. Ni kwamba ile unasikia Yanga bingwa, sio Yanga bingwa kwenye kombe la ligi kuu, ni Yanga bingwa katika Tanzania hii.
Kwa hiyo hakuna wasiwasi kabisa.
Yaani sio kwamba Yanga bingwa ligi kuu. Ni kwamba tulianza na ngao ya jamii, ile ilikuwa ni mvua za lashalasha, tumekuja kwenye ligi kuu na tumetoka kwenye ligi kuu tumeingia kwenye FA. Nafikiri hii sidhani kama kuna doubt juu ya Young Africans kuchukua ubingwa huu. Hii nafikiri tumekuja kukamilisha, maana mimi kidogo nimetoka mbali kuja kukamilisha zoezi hili.
Umetoka wapi?
Nimetokea Mwanza. Kutokea Mwanza kuja kukamilisha.
Okay. Sasa na le basi ndo mkaazima mkatutambia kweli Dar es Salaam wiki nzima, Tanzania nzima hatukulala kabisa.
Yani hata
Mkaliazima mkawatishia tishia kweli.
katika vitu kama hivyo, vitu vya si vyote lazima unaweza kumiliki. Kwa ukiangalia katika nchi zote hizi, Uganda wenyewe Lile basi hawajawahi kulitumia, lakini limetoka Uganda. Wana timu zaidi ya 8 pale ambazo ni kubwa.
Kwa hiyo wewe wenyewe hawajawahi kutumia.
Hawajawahi kutumia basi la namna ile. Lakini sisi hapa tumeweza kulitumia. Kwa hiyo sije ukafikiri kama tumeazima kwenye timu fulani. Hatujaazima kwenye timu fulani, tumeazima kwa mtu ambaye anafanya kazi ya namna ile. Kwa hiyo ukiangalia kwa Afrika Mashariki ni timu ya kwanza kufanya jambo kama hilo, ni jambo la kuigwa.
Kwa hiyo unataka kusema mlistahili zile pongezi ambazo mmepewa, nimeona na CAF na FIFA na nini, mlistahili kabisa kwa ile paredi.
Tulistahili na tunaendelea, tulistahili, tunastahili na tutaendelea kustahili kwa miaka zaidi ya 10 kufanya, tutafanya mambo makubwa zaidi.
Na ile paredi kusema mmevunja rekodi.
Na baada ya hapa kesho tarehe 3 kuna jambo linakwenda kutokea ambalo litakuwa ni kubwa zaidi ya tuliofanya majuzi kati hapa.
Bwana, tukiwa mwishoni tumalizie na utendaji kazi wa Bugatti Haji Sunday Manara ambaye alikuwa Simba akaenda Yanga. Ahmed Ally mtangazaji huyo, lakini baadaye sasa ndio afisa habari wa klabu ya Simba. Watu wawili hao, unaonaje utendaji wao, yupi kwako amekuwa the best sana?
Kumlinganisha Haji Manara na huyu ni mtangazaji umesema? Ni nani?
Ahmed Ally, kwa kusema mjui.
Ahmed Ally. Ni okay, umeniambia kwamba ni mtangazaji, kwenye utangazaji, alafu amekuja kwenye usemaji au afisa habari.
Mwananchi na mambo. Ametoka kwenye utangazaji, alikuwa pale Azam, Simba, afisa habari wa klabu ya Simba.
Ni afisa habari.
Yeah.
Okay. Nafikiri binafsi ukilinganisha kati ya Haji Manara na Haji Manara the best.
Ubora wa Manara uko wapi?
Ubora wa Manara yani hata leo hii umchukue Manara umrudishe hata kwenye upande wa mambo ya upande wa pili tu, hata mambo ya siasa, hata umchukue tu mpeleke hata EF. EF itakuwa bora zaidi, yani utashindwa kuelewa kwamba hii ndio EF tuko naijua sisi au ndio Haji Manara ni professional kwenye taaluma yake, ni professional na ana uwezo wa ndani kabisa ambao si wa kuungaunga. Haji Manara ni mimi nimeanza kumuelewa Haji Manara tangu akiwa upande wa pili na mpaka sasa hivi yuko Young Africans. Amefanya vizuri akiwa upande wa Simba na mpaka sasa ameendelea kufanya vizuri akiwa upande wa Young Africans.
Wakongo wamekuridhisha performance yao, kwa sababu wakati mnasajili msimu ambao umepita, labda maneno yalikuwa hapa na pale, bwana wamesajili kutoka Kongo, Wakongo wengi kina Mayele kina nani ambao wako pale, wamekuridhisha performance yao hadi msimu unamalizika?
Wakongo, katika Wakongo waliofeli ni Mkongo mmoja tu ambaye ni Chris Mushimba Mugalu ndo ameweza kuonyesha kwamba kufeli, lakini kati ya Wakongo wote hakuna Mkongo aliyefeli. Ukiangalia pale Simba
Wewe umemtaja Mugalu tu wa Simba.
ni Mugalu tu. Tukiangalia David Ndama Moringa Falcao alikuja na kilo 160, lakini alipunguza kilo mpaka 170. Hapo anakuwa amepunguza, aliongeza, amepunguza, lakini ukirudi kwa Moringa kwa umri aliyokuwa nao na uzito aliyokuwa nao, lakini aliweza kuperform vizuri, alipata goli 15 kwenye msimamo wa ligi. Ukirudi kwa hawa waliokuja sasa hivi, huna doubt na mchezaji yoyote, hakuna doubt, hakuna.
Hakuna doubt, umeridhika kabisa.
Na walisema Yanga anakuja kufungua bendi hapa Tanzania.
Naam, lakini kwa sasa nafikiri anakuja kufungua klabu.
Haya, mwisho sasa, Mgunda anakula ngapi kesho?
Mgunda kulingana na hali walionao, kwa heshima hii tunakuja kufanya ni kwa heshima ni kweli walitenda
Ndugu yenu kwa heshima ya Mwamnyeto.
Tunachukua kwao.
naam, walitenda kilicho chema. Tulichukua mchezaji kwa ni ghali sana, milioni 200 na point, lakini tutakachokifanya siku ya kesho hapa nafikiri ni huruma ya mwamuzi, ni idadi ya haitapungua magoli 2 kwa mechi ya kesho.
Na lazima huruma iwepo. Huruma iwepo. Sio magoli hata ingia,
Kwa lazima mshinde. Kushinda lazima.
Ushindi sio lazima, ushindi ni muhimu.
Ni muhimu.
Ushindi ni muhimu. Ushindi sio lazima, ushindi ni muhimu. Kwetu sisi ushindi tuko pamoja.
Haya bwana wananchi, shukrani.